Crazy Rocket now available on PMBet.
Ndio wanaenda kupewa medali pamoja na kikombe cha ubingwa. Naona wanaenda pale, lakini nikukumbushe penati ya mwisho ilipigwa na Athumani Idi Chuji. Yeye ndo alienda kupiga penati ya mwisho kuweza kuamua Yanga Veterans kuweza kuwa mabingwa wapya wa 2025 Tanzania Veterans League ambayo imeweza kuanzishwa na ikiwa mojawapo ni kuleta ukaribu kwa wachezaji wa zamani kuweza kukumbushana, na hii ni kitu kizuri sana, na ikiwa kwenye uwanja wa KMC Complex wameweza kufanya hivyo, na hawa ndio mabingwa Yanga Africans Veterans, na hii ilikuwa ni Tanzania Veterans League 2025, na Wallace Karia rais anawapa medali wachezaji wa Yanga, lakini pia namuona Ali Mayai Tembele yupo pale, alishawahi pia kutumikia Yanga Africans, lakini kwa sababu sasa hivi yeye ni kiongozi ndio maana ameweza kukaa jukwaani na kuweza kutoa medali, lakini singekuwa hivyo angeweza kukukumbushia yaliyomo yamo, na kweli yaliyokuwa yamo. Ali Mayai Tembele, Asmani Idi Chuji, ukija kuangalia kiatu chake cha uandamizi sana ambacho amekivaa, ambacho leo ameua sana hapa katikati leo kwenye midfielder. Lakini pia kama umepata nafasi ya kutazama huu mpira, kuna Henry Joseph Shindika katikati alikuwa amefanya vizuri sana pale, lakini pia Asmani Idi Chuji amekumbushia mambo yake ya zamani yale, amefanya vizuri sana kwenye dimba la katikati. Unaweza kusema kwamba kwa nini waliweza kumaliza mapema mpira, yani kuweza kustaafu. Lakini pia nahodha wa Yanga Veterans alikuwa ni Abdi Kasim Babi, huyu ni Baraki wa Unguja. Kama wewe ni mwananchi basi hauwezi kumsahau Abdi Kasim Babi katika uwanja wa Taifa ambapo ulikuwa umeweza kuzinduliwa kwa mara ya kwanza kabisa, yeye ndio alikuwa mfungaji wa goli kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa.
Nikukumbushe tu ya kwamba mwisho wa fainali hizi nikiashiria cha ufunguzi wa ligi ya veterani 2025.
Yani ulikuwa unafunguliwa, lakini yeye ndio aliweza kufunga goli kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa. Abdi Kasim Babi ndio anakuwa mwisho kupewa medali, lakini pia muda sio mrefu wataweza kupongezwa kwa kuweza kuwa mabingwa Champions TVL Community Shield 2025, yani Champions Tanzania Veterans League Community Shield 2025.
Mabibi na mabwana, tuwe tayari kwa ajili ya kuipokea ligi hii yenye furaha na vishindo ndani yake vimejaa ubunifu na ufundi kutoka kwa wachezaji veterani waliowahi kucheza ligi kuu ya NBC na ligi mbalimbali ndani ya ardhi ya Tanzania.
Hii ni ngao ya hisani ambayo Abdi Kasim Babi anakuwa mwisho wa kuweza kupewa medali hiyo, na
Mchezaji wa mwisho kabisa wa Yanga Veteran ni nahodha wa kikosi hicho Abdi Kasim Babi Patrick A atasogea hapa katika stage kwa ajili ya kukabidhiwa ngao ya jamii 2025 na kwenda kuipeleka moja kwa moja kwa kundi la wenzake.
tutaweza kushuhudia basi wakiweza kupewa heshima ya ubingwa hapa KMC Complex na Rais wa Tanzania, shirikisho la mpira miguu Tanzania TFF, Wallace Karia akiweza kuongoza kuweza kutoa medali. Ngoja tuone, tumeona medali zimekusanywa, lakini pia ni kama kama heshima hivyo ambao wanapewa kwa sababu hapa wanasherehekea, lakini pia wanafurahia yale matunda ambayo wameyafanya huko nyuma wote kwenye upande wa wachezaji wote, na anatoka hapa anaenda kwa wenzake, wanaenda kusherehekea na wanamuita.
Rais wa shirikisho la mpira miguu Tanzania anamkabidhi nahodha wa kikosi cha Yanga Veterani ngao ya jamii 2025 kuashiria kwamba rasmi Yanga Veterani ndio mabingwa ngao ya jamii 2025. Tunahesabu mpaka tatu, tunahesabu mpaka tatu.
Tunaona Kibwana Matokeo pale yupo naye, lakini pia dokta ambaye alikuwaga Yanga naye yupo pale, unaona wanasherehekea.
1, 2, 3.
Hawa ndio mabingwa rasmi wa Tanzania Veterans League 2025 Community Shield wakiweza kusherehekea hapa kwa kile ambacho wamekifanya, wameweza kushinda kwenye mikwaju ya penati, na tutapata nafasi ya kuweza kuzungumza na baadhi ya wachezaji waweze kutupa maoni yao.